Ya, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na dress code ya Diamond Platnumz. Bwana, kiatu ambacho Diamond amepiga nacho picha hivi karibuni, yani recent picture ambayo Diamond ameipiga imeibua mjadala mzito kweli kweli. Yaani bwana, katika hii outfit ambayo Diamond amevaa baggy jeans, amevaa sweta juu pamoja na mzura na miwani, lakini chini bwana, kiatu ambacho amekivaa bwana ndicho kimekuja kuibua mijadala mingi, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo Diamond bwana yuko level nyingine kabisa katika upande wa sneaker game, yani katika suala zima la sneakers, yani viatu ambavyo anavyovivaa bwana si vya kawaida tena. Yaani bwana mwenetu inaonyesha dhahiri shahiri kwamba havai tena vitu vya bei rahisi, maana hivi viatu bwana watu wamevigugo na kuvifuatilia katika website ambazo zinauza sneakers. Imefahamika kwamba hizi bwana zinaitwa Rick Owens Drake Shroud Platinum High Top Sneakers, ambapo bwana gharama yake ni dola 1268 ambao ni sawasawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 3,300,000. Hicho ni kiatu ambacho Diamond amekivaa hivi karibuni katika picha ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana star wa muziki Diamond Platnumz akiwa njiani kuelekea Mbeya kwa ajili ya muendelezo wa Retro Tour ameendelea kuonyesha kuwa hataki kabisa unyonge kwenye upande wa fashion baada ya kuonekana akiwa ametinga sneakers za Rick Owens, ambapo bwana hizi zenye thamani ya dola 1268 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 3,300,000. Kwa upande wako ni kitu gani cha thamani zaidi umewahi kununua na ulinunua kwa shilingi ngapi? Wadau wanaulizana huko mtandaoni. Ya, lakini pia upande wa pili bwana ni kwamba katika kipindi cha Friday Night Live usiku wa jana HarmoRapa bwana alitokea na kombe lake la chai, kikombe cha chai, alafu amevaa nguo ambazo amezigandisha maandazi. Yani hiyo ni fashion ambayo ye mwenyewe upande wa pili huko HarmoRapa amekuja nayo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie una maoni gani? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.